Nikiwa mdogo, akina DJ Pinye, akina nilikuwa napenda kuwaangalia.
Huyo ndio role model wako.
Huyo ndo role model. So nilitamani sana nikiwa high school, hata niliambia rafiki yangu before tumalize form 4, nitakuwa one of the big DJs blind mwenye haoni. Akaniambia, "Ah, wewe huwezi, hakuna venye DJ haoni atacheza." So after form 4 sasa hapo ndo nilichukulia serious, nikajifunza ku DJ mwenyewe.
Na wakati huu tayari ulikuwa umepoteza uwezo wa kuona au bado ulikuwa hujagonjeka?
Nilikuwa nishagonjeka, nilikuwa nishapoteza macho kuona, so nilikuwa nishaanza kuzoea kuwa mtu aliyeishi na ulemavu wa macho. Naam.
Na hivyo basi ulianza kucheza disc baada ya kugonjeka au ni kabla?
Ni baada Ya kugonjeka.
Baada. Hebu basi nieleze, manake iwapo hauna uwezo wa kuona, naona kifaa hiki kina vidude vingi mno. Unatofautisha vipi kwamba nikifinya kidude hiki itatoa sauti fulani?
Sasa mi venye nimekueleza hapo awali, nilikuwa nimejifunza. So nilikuwa natumia YouTube kujua hii na hii ni nini. Naenda pengine natafuta DJ mwingine namuuliza hii ni nini. So hapo ndo nilijifunza, nikaguza hadi nikashika kila part ya hiyo mashine. Naam.
Kwa hivyo kwa sasa ukiguza kidude fulani unajua kwamba Inafanya kitu fulani.
Najua inafanya kitu fulani. Naam.
Na hali imekuwa vipi? Manake najua katika taaluma hii ya